Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Amma ba'd, karibuni ndugu zangu katika channel yetu pendwa ya Fundi Jabir Online TV, na bimashiatillahi taala tukiendelea kupeana faaid mbalimbali, na tupo katika somo letu au mwendelezo wa somo letu la hukumu za tajwidi. Kitabu chetu tunachokitumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid, na bimashiatillahi leo tuko darasa au somo namba 2, na kwa mpango wa kitabu tuko katika ukurasa wa 6 ambapo ni faslu fi ahkami al-isti'adhati wal basmalati, kipengele au kipambanuzi kinachoelezea hukumu ya kujilinda. Isti'adha maana yake kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal basmalati na bismillahi rahmani rahim. Anasema kama kilivyokuja kitabu katika mpango wa maswali na majawabu. Sin swali: idha ata alqari'u bil isti'adhati wal basmalati wasurati fakam wajha fiha, pindi atakapotaka kuleta msomaji kuleta nini? Isti'adha, kujilinda, wal basmalati, na kuleta bismillah, na wasurati, na sura. Fakam wajhan fiha, kuna sura ngapi? Yani kuna design ngapi au kuna aina ngapi za uletaji manake. Jim jawabu: fiha arba'atu awjuhin qat'u al-jam'i wa waslu basmalati bisurati. Anasema fiha, ndani yake au hapo kuna arba'atu awjuhi, kuna njia nne au kuna namna nne. Qat'u jamii, kuzikata zote, bimaana kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukasimama, maana ukakata, ukaweka full stop, kituo, ukavuta pumzi, alafu ukasema bismillahir rahmanir rahim, ukasimama, ukaweka kituo au ukavuta pumzi, kisha ukaianza sura. Kwa ukasoma hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ila al-akhir. Ukaenda katika usomaji wa namna hiyo. Au akakwambia wawaslu basmalati bisurati, au ukaunganisha bismillahi pamoja na sura, bimaana ukasoma hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Bimaana ukaiunganisha bismillah pamoja na sura, ukaanza a'udhu billahi peke yake, afu bismillah ikaenda pamoja na sura. Faqat, zikawa ukawasoma hivyo katika sura hiyo peke yake. Au wawaslu al-isti'adhati bilbasmalati faqat, au ukaiunganisha isti'adha hiyo kujilinda pamoja na bismillah peke yake. Bimaana ukasomaje? A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukaishia hivyo, ukasoma katika utaratibu huu hapo. Hiyo ni katika aina ya tatu ya usomaji. Wa waslu jamii, na kuziunganisha zote. Bimaana ukaanza isti'adhati ukaunganisha na bismillah ukaunganisha na sura. Kwa kusoma kama hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukaendelea ukasoma katika mpango kama huo. Hiyo ni ndiyo njia ya nne. Sini swali: idha ata alqari'u bilbasmalati baina surataini fakam wajhan fiha, pindi atakapotaka kuleta msomaji kuleta nini? Bismillahi baina ya sura mbili, yani kamaliza sura nyingine afu anataka kuendelea na sura nyingine, akawa anataka kuleta bismillahi, fakam wajhan fiha, je, kuna njia ngapi au kuna sura ngapi za usomaji? Jim, jawabu fiha arba'atu awjuhin, hapo kuna njia nne. Thalathatu awjuhin jaizatu, njia tatu zinaruhusiwa au zimeruhusiwa, zinajuzu manake. Wa wahidun ghairu jaiz, na njia moja hairuhusiwi. Amma thalathatu aljaizatu, ama njia tatu ambazo zinaruhusiwa, fal awwalu, ya kwanza, minha qat'ul kulli, ni kuzikata kila moja, bimaana kuikata sura ile unayemalizia ukaika stop, ukasimama manake kuvuta pumzi, alafu ukaanza bismillahi, ukavuta pumzi, alafu ndio ukaanza sura. Hiyo ndio namna ya mwanzo katika hizo njia tatu. Wathani, na ya pili, wathani ya pili, waslul basmalati fi awwali surati, kuiunganisha bismillahi mwanzoni mwa sura. Bimaana ukamaliza na ile sura ukaweka kituo, bimaana kwa kusimama kuvuta pumzi, alafu ndo ukaweka bismillahi, alafu ukaiunganisha hiyo bismillah na hiyo sura unataka kuendelea nayo. Mfano tunamalizia surati al-Fatiha afu tunaingia mfano surati an-Nas. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Kama hivyo, bimaana tumemaliza sura ya awali, sura hiyo tuliyomalizia, tukasimama kwa kuvuta pumzi, alafu tukaanza bismillahi, tukaiunganisha na sura tunayotaka kusoma.
Kwa hiyo kama alivyosema ni kuiunganisha bismillah na mwanzo wa sura. Wa thalithu, na ya tatu, waslul kulli ni kuunganisha zote, kuziunganisha zote. Bimaana unaunganishaje sasa? Tunamaliza sura tunaunganisha na sura inayofuata. Yani mfano tunaunganisha, tunasema tunamaliza sura ya kwanza ambayo ni kama suratul Fatiha, alafu tunaunganisha na sura ya pili inayofuata surati Nas. Kwa kama usome hivi bismillah, usomeje hivi: ghairil maghdubi alayhim waladdallin bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbin nas. Ukaleta namna hiyo, ukaleta usomaji namna hiyo. Wa amma ghairu aljaiz, na ama usomaji ambao hauruhusiwi, usomaji ambao hauruhusiwi katika hizo namna nne, namna tatu zinaruhusiwa, moja hairuhusiwi. Hiyo ambayo hairuhusiwi fahuwa, nayo ni ma idha wusila akhiru sura, pindi itakupokuwa inaunganishwa mwishoni mwa sura, bilbasmalati, ukaunganisha kwa bismillahi, yani sura unaimalizia alafu ukaunganisha na bismillahi, wa uqifa, alafu ukasimama au pakasimamwa, wabtudia bima ba'daha, alafu na kukaanza kwa yale yaliyo baada yake. Hii ndiyo imekatazwa. Kwa nini? Kwanza mfano wake, yani umemaliza sura, ulipoimaliza pale unapomalizia unaunganisha na bila kusimama unaunganisha na bismillah, alafu baada ya kusoma bismillah ndio ukasimama, yani ukavuta pumzi ukaweka kituo, alafu ndio ukaanza sura kama hivi mfano: ghairil maghdubi alayhim waladdallin bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad. Hii imekatazwa. Hii ni usomaji ambao haukubaliki. Anasema wawajhu adami jawazihi, ni usomaji ambao hauruhusiwi annahu, kwa sababu huo usomaji yuhimu anna albasmalata min akhiri surati, unafanya kujua au kufahamu kuwa bismillahi ni mwisho wa sura. Yani hiyo sura uliomalizia, basi hii itasababisha kufanya kuwa hiyo bismillahi uliomalizia ndio mwisho wake. Kwa hiyo usomaji huo umekatazwa. Kwa hiyo inshallah taala kwa somo letu la leo tutaishia hapo, na leo tumesoma katika huo ukurasa namba 6, na hapo ndo tutakapokuwa tumeishia katika maelezo ya hukumu ya hukumu ya isti'adha wal basmalati.
Na tutakuja kuendelea na hiyo faslu ya chini hapo, faslu fi ahkami nuni sakinati wa tanwini, kipambanuzi kinachoelezea hukumu ya nuni sekne, nuni ya sukuni na tanwini, biidhnillahi taala, katika somo la tatu litakalofuata kwa Allah akituafikisha. Kwa inshallah taishia hapo. Jambo kubwa naomba tu usisahau kusubscribe ili ziweze kufikia darasa zetu moja kwa moja tutakapokuwa tunatuma darasa, na usisahau kushare, kulike, kutia comment na kutuombea dua. Jambo kubwa tuombee dua ili Allah atupe nguvu, atupe taufiki ya kuweza kuendelea kuyaleta haya ambayo machache katika machache ambayo Allah ametujaalia, basi tugawane hivyo hivyo inshallah.